Kampuni ya simu TTCL, tumekuwa karibu nawe kwa kipindi kirefu kwa sababu wewe ni muhimu kwetu. Kwa kutambua uzalendo ndani ya nchi yetu, tunakuja kwako sasa kama shirika la mawasiliano Tanzania, TTCL Corporation. Kwa miundombinu na teknolojia tuliyonayo sasa, tunakuhakikishia wewe Mtanzania kukufikia popote ulipo, kukupatia huduma katika ubora wa hali ya juu na kwa gharama nafuu zaidi, huku tukizingatia usalama wa mawasiliano yako ya simu na hata internet. TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.
Kwanza mimi nampongeza Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwa uamuzi huu wa kuwa na mashindano haya ambayo kwa kweli amepata hamasa kubwa. Amekuwa mbunifu kwa sababu ameanza na mashindano ya ngoma, lakini pia amekuwa na mashindano ya Tulia, sasa ni mara ya pili, na safari hii nasema amefanikiwa zaidi, na nitoe wito kwa wananchi wote kuendelea kuwaunga mkono. Lakini kwangu mimi kama mkuu wa mkoa ni kwamba Dr. Tulia kupitia mbio hizi anatafuta wafadhili wanatusaidia katika kuboresha shughuli za afya na elimu, na kwa kweli amefanya kazi kubwa sana katika ujenzi wa vyoo katika shule za msingi na sekondari. Ameweza kutoa tuzo kwa ajili ya ufaulu wa wanafunzi wanaofanya vizuri na shule zinazofanya vizuri. Lakini pia upande wa afya ameendelea kukarabati baadhi ya vituo vya afya. Kwa hiyo kwangu mimi ninaona ni jambo kubwa sana na ni ubunifu mkubwa sana, na mimi kama mkuu wa mkoa nampongeza sana kwa kazi hii anayoiweza kuifanya, na amefanya jambo kubwa. Leo umeona mpaka rais wa chama cha riadha, mkuu wa mkoa wa Simiyu ameweza kuja hapa. Maana yake ni kwamba jambo hili si dogo. Umemwona mkurugenzi wa michezo, Wizara ya Michezo ameweza kuja hapa, nao sio jambo dogo. Maana yake ni kwamba hata serikali tunamuunga mkono, wizara inamuunga mkono, chama cha riadha kinamuunga mkono. Na mimi nitoe wito tu kwa hili analofanya Dr. Tulia, kumbe linaweza likafanyika mikoa yote. Kwa hiyo watu wajitokeze, na ndipo ambapo tunaweza tukaelewa vipaji vya watu. Kwa hiyo vyama mbalimbali vya michezo, mambo kama yanapoandaliwa wakihudhuria, basi itakuwa tija kwao kuweza kuona maendeleo ya michezo mbalimbali. Mimi niseme tu kwamba ni waombe wananchi kwamba tuendelee kushirikiana katika shughuli mbalimbali za maendeleo, na hili Dr. Tulia analikazania la afya na elimu, na mimi naona ni mambo ya msingi sana. Kwa hiyo tumejipanga kuona kwamba tunajenga zahanati kila kijiji, vituo vya afya kila kata. Kwa hiyo na Dr. Tulia anatuunga mkono, lakini pia tunataka kuboresha elimu. Mkoa wa Mbeya unafanya vizuri katika elimu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wananchi na nyinyi mnao nafasi ya kushiriki vizuri katika shughuli mbalimbali za maendeleo, ikiwemo katika kuboreshaji wa huduma hizi za elimu na afya katika mkoa wetu wa Mbeya.
Ndio, nimeshiriki katika mashindano haya kama sehemu ya kufanya mazoezi, lakini pia kuunga mkono jitihada za hii Tulia Marathon, I mean Tulia Trust, kwa ajili ya kuwaunganisha vijana, kuwaunganisha Watanzania, lakini pia na wananchi wa Afrika Mashariki pia. Hamasa ni nzuri kama mnavyoweza kuona. Hamasa ni nzuri na watu, mimi nimeweza kugundua kwamba kwa kweli Watanzania kumbe tunapenda michezo. Tunapenda michezo, lakini pia tunapenda kushiriki katika shughuli za maendeleo. Hamasa imekuwa ni nzuri, mwitikio umekuwa mzuri, lakini pia kingine nilichokiona, uhamasishaji haukupata muda wa kutosha kufanya uhamasishaji, kushirikisha wilaya zingine za jirani. Kwa hiyo katika hamasa hii iliyoko hapa ukiangalia, ina maana wangeshirikishwa pia kwa muda mzuri maeneo mengine ya nje, kwa mfano wilaya za Rungwe, Kyela, Chunya na maeneo mengine ya nje ya Mbeya mjini. Mimi naamini hamasa ingekuwa ni nzuri zaidi. Lakini pia niwapongeze sana Tulia Trust. Nawapongeza kwa sababu huu ni mwanzo mzuri. Ni mwanzo mzuri na jambo hili inatakiwa liwe endelevu. Lianze hapa lakini pia liende mpaka kwenye wilaya zetu. Na mimi nitakuwa pioneer wa kwanza. Nitakwenda kuhamasisha kwangu katika wilaya ya Chunya ili na mimi tuweze kusaidiana na Tulia Trust pamoja na wadau wengine tuweze kuhamasisha katika kuchangia maendeleo pamoja na jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunaye mdau wa maendeleo hapa maarufu kwa jina Rafa Group, atatueleza ushiriki wake katika mashindano haya na namna ambavyo anaona hamasa ilivyokuwa kubwa katika ushiriki wa mashindano haya.
Kwa kweli mimi namshukuru sana Mungu, lakini nawashukuru Tulia Trust kwa kutuletea mashindano ya marathon katika mkoa wa Mbeya. Kimsingi mashindano ya marathon katika mkoa wa Mbeya Kama unavyoona ndugu mtangazaji, yameleta hamasa kubwa, hasa tunasema yanatukutanisha viongozi wa kiserikali na washikadau kwa pamoja. Tunakaa kama klabu moja, tunaweza kuongea pamoja na wakuu wa nchi. Kama hivyo unaona tuko na wabunge wameshiriki kwa wingi, lakini tupo na wakulima, tupo na wafanyakazi. Kwa hiyo hii ni kwamba wakati mwingine tunakutana kwa pamoja, tunaweza kuongea mambo mengi sana mbali na michezo, mbali na marathon yenyewe kama inavyotambulika. Kwa hiyo tunaweza tukaenda zaidi ya marathon, kwamba tunaongea mpaka uchumi, tunaongea mpaka elimu, tunaongea mpaka kilimo. Kwa hiyo tunafanya mambo mengi katika mashindano haya.
Naitwa Alan Luka Mwaigaga. Hapa mimi kuhusu Tulia Ackson kama mkazi wa Mbeya na mjasiriamali wa Mbeya, kama mwana Mbeya, ni jambo nimelipokea kwa furaha ya kipekee sana, kwamba kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kutufikisha siku ya leo, kuja kutuweka sehemu hii hapa ambayo anatukutanisha pamoja kwa kutumia Tulia Marathon. Tanzania yote, ndo manake taifa wetu uko pamoja hapa. Na mimi niseme tu nimefurahishwa sana kutoka ndani ya moyo wangu kwamba sasa Mbeya yetu ni fursa peke yake kuijenga Mbeya yetu, Tanzania yetu. Na mkiangalia, mkiamini kabisa amani ndo mtaji wetu sisi sote. Mimi kijumla nimefurahishwa sana kwamba ni jambo jema, na wana Mbeya kwa kweli tuchukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Tulia. Ameamua kwa dhati kabisa kuja kuungana na sisi. Angeweza kwenda kufanya kokote, lakini kaamua kuja kufanya hapa jiji kwetu, na niseme wote kipekee nimpongeze sana.
Lipo na mdau hapa ambaye ameshiriki katika mashindano haya ya Tulia Ackson Mwansasu. Yeye ni katibu mwenezi wa chama tawala katika mkoa huu wa Mbeya, Bashir Madodi. Unaweza kutueleza namna ambavyo unaona haya mashindano?
Kwa kweli mashindano haya ni mazuri na yamefanyika katika hali nzuri, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba hata hali ya hewa leo ya mji wetu wa Mbeya imekuwa ni nzuri. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba mashindano haya yameleta hamasa kubwa, na sisi washiriki wote ambao tumeshiriki kwa kweli tumejionea kwamba hii kitu, haya mashindano na kama yatakuwa endelevu namna hii, pia vile vile yanaweza kujenga afya zetu zikawa nzuri zaidi na kuondoa maradhi mbalimbali ambayo huwa yanatukabili binadamu kama tunaendelea kushiriki mazoezi namna hii na mashindano namna hii. Kwa hiyo mimi kimsingi namshukuru Tulia na Tulia Trust kwa kuleta hii Tulia Marathon katika mkoa wetu wa Mbeya. Mwaka jana ilifanyika na mwaka huu imefanyika, na tunataka kuomba pia vile vile mwakani iendelee kufanyika na mwaka kesho kutwa vile vile, ili kuweza kwanza kwa wale ambao ni wataalamu wa mbio hizi kwamba wanaweza kufanya mazoezi ili kuweza kujiandaa kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Lakini kwa sisi ambao na sisi wa hapa hapa inatusaidia kushindana, lakini pia katika kushindana, pamoja na kushindana, kurekebisha afya zetu.
Nempale Fashion ni wauzaji wa nguo za watoto, wakubwa, pochi, mikoba na viatu kwa bei ya jumla na rejareja. Maduka yapo Dar, Mtwara. Dar wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Tandamti, ghorofa ya Kongo Tower, floor ya pili. Kwa Mtwara wanapatikana Mtwara mjini. Piga simu namba 0754 41 41 28 kwa wateja wa Dar es Salaam, na wateja wa Mtwara piga simu namba 0766 84 99 33.